Wadau wote mshirikiane na serikali yetu katika kufanikisha utekelezaji wa mpango huu wa bima afya kwa wote, pamoja na lengo tulilonalo la kutoa huduma bora kwa Watanzania. Tunahitaji pia kujipanga vizuri kwa namna ambavyo wadau kutoka sekta binafsi, sekta za umma, mashirika ya kiraia, namna ambavyo mtatoa mapendekezo yenu. Serikali yetu imekuwa inashirikiana na nyie katika shughuli mbalimbali kwenye sekta ya afya, na mafanikio tuliyopata haya wala sio kwa sababu ya jeuri yetu, kwa sababu pia tumekuwa tunawashirikisha kama marafiki, ndugu, na mmeona umuhimu wa kutuunga mkono. Kama ambavyo nimeona nia yenu ya kuja kuendesha semina hapa, research, tafiti mbalimbali. Hayo ndio mambo muhimu. Ni dhahiri kuwa zinahitajika jitihada za pamoja tuweze kuona namna nzuri ya utekelezaji ya mpango huu na ulete mafanikio. Watanzania wanajua kwamba sasa tunakwenda kutoa huduma ya afya kupitia bima ya afya, na wanasubiri muda wa kuanza. Tunapokuja hapa kama serikali kuungana na mashirika ya kijamii, mashirika ya kiraia, kushirikiana na serikali mbalimbali rafiki, yote haya yanalenga kwenda kupata ufumbuzi. Kwa hiyo nawashukuru sana wadau wetu wote wa maendeleo. Mmeanza muda mrefu kuungana nasi kwenye mpango wa uboreshaji wa afya. Hata tulipokuwa tunakuja kwenye wazo hili tulijua tunaanzisha, marafiki mpo. Kwa hiyo tunatambua mchango wenu na sisi tutaendelea kuwapa ushirikiano. Mfumo wa ugharimiaji huu naamini mmeanza jana kuzungumza, na leo hii bima afya kwa wananchi ni mtizamo wetu wa macho yote mawili. Ndugu washiriki, sambamba na haya, kongamano hili limelenga kuwashirikisha wadau wote muhimu ambao wanaunga mkono mipango yetu ya afya kwenye serikali, na hasa kwenye mpango huu wa bima afya. Na ndio kwa sababu leo yuko Sheikh Mustafa ambaye pia ndio mkuu wa wadau kwenye mpango huu na mapendekezo yake yote. Na haya yote tunataka serikali yetu iweze kupiga hatua katika kutekeleza mpango huu wa bima afya hapa nchini. Na sisi tukuhakikishie kushirikiana nawe pamoja na wadau wote, hili jambo hili tutakapoanza kulitekeleza tulianze vizuri, kila Mtanzania aweze kunufaika.